Haya, serikali ya kitaifa imetoa makataa ya siku 30 kwa wakulima na wafanyibiashara wanaohifadhi mahindi mengi kuyauza sokoni, la sivyo serikali itaruhusu uagizaji wa mahindi yasiyotozwa ushuru ili kudhibiti bei ya unga wa mahindi humu nchini. Akitoa wito ule, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amebaini kuwa serikali iko tayari kununua mahindi kwa wakulima kwa shilingi 4,000 kwa gunia ili kujaza hifadhi ya chakula nchini. Sebastian Maria anaarifu.
Kutokana na baa la njaa linalokumba baadhi ya kaunti nchini, serikali inalenga kununua magunia milioni 1.7 ya mahindi wakipania kuwa na akiba ya magunia milioni 4.
So we must be ready as a country, whether even if there is a drought, do we have enough maize for our citizens? We still have a shortage. We are looking at a strategic reserves of maize of about 4 million bags. Of the immediate right now, we would like to collect about 1.7 million bags. Ni lazima tuwe na kitu tunaita strategic reserves. Ni lazima tuwe na mahindi ambayo inaweza kututosha katika Kenya kukiwa na shida.
Akizungumza katika eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga, waziri wa kilimo na mazao Mutahi Kagwe amewataka wakulima wa mahindi kutoficha mahindi na kuyaachilia sokoni kwa makataa ya siku 30, la sivyo serikali itaagiza mahindi kutoka nje ya nchi.
Lakini vile vile tumeona in spite of the increase in the price to 4,000 shillings, farmers are still holding. Yet, as NCPB, we are buying maize now. Therefore, I would like to appeal to those people who are holding maize, farmers who are keeping maize, to bring maize to us in the next 30 days. After 1 month, if we don't have enough strategic reserves for the country, we will then move to the next stage, which is importing duty-free maize to allow for the country to have enough maize in the event of a drought.
Waziri huyo pia aliwahimiza wakulima kuchukua mbolea mapema, huku akisema kuwa akiba ya kutosha tayari imewekwa katika maghala kote nchini. Aidha, aliwahakikishia wakulima wa mpunga kuwa uagizaji wa mpunga hautaruhusiwa kabla ya mpunga wa wakulima uliovunwa nchini kununuliwa kikamilifu.
Hii mambo ya import substitution ni muhimu sana katika our agricultural sector. There is a bit of confusion that is there in our market for rice. There is confusion between a logistical issue of picking up the rice in Mwea and a supply issue of supplying enough of our rice in the country. When we have got 5,000 bags that have not been taken up in Mwea, it is not to say that Kenya has enough rice. Ni kusema tu ile 5,000 bags haijachukuliwa. Lakini kuna wale wanafikiria don't import rice kwa sababu tuna 5,000 bags. But the gap, it is not the same thing because that's only 20%. So because you have not picked 20%, and the same thing we do with wheat. Tutafanya hivyo hivyo na mchele.
Sebastian Maria, Undugu TV.